Wewe kulikoni asubuhi asubuhi na moshi kama gari bovu?
Shikamoo mama mdogo.
Shikamoo mama mdogo, kamsalimie babako kaburini kule, umenielewa? Unafanya nini hapa?
Nilikuwa napika chai,
Alokuambia kwamba ukiamka asubuhi unaandika chai ni nani? Wala alokupa mamlaka ni nani?
Tumbo linaniuma mama mdogo.
Kwa hiyo kama tumbo linakuuma mimi inanihusu nini? Ona hujafagia, hujaosha vyombo, hujatwanga mpunga, afu unaniambia naandika chai. Kwa nini hujaniita huko ndani kuniuliza kama una tiba chai leo?
Mama mdogo, nilikuja kukuamsha lakini ulikuwa umelala.
Kwa nini usingesubiria?
Nisamehe.
Nikusamee wewe. Kaone kwanza minywele mibaya. Sasa ya maji kaniwekee kwenye ndoo yangu ya kuoga nikaoge. Na leo hamna kupika. Saa 11 tena ufanye haraka uende shamba. Ninapoongea unafanya haraka. Kaone kwanza kembamba kama vile kagonjwa. Changamka wewe. Chai asubuhi asubuhi hapa, pumbavu.
Baba samahani. Unasogea wapi? Umesahau mimi jana umenifukuza pale kama mbwa. Eti kisa mke wako. Alafu pale wakati nakwambia mimi namuogopa mke wako unaniambia oh, yani yule mimi nikiongea sauti moja tu anakaa anatulia. Alafu ametokea pale ukanifukuza.
Unajua mimi jana nilikataa mizozo. Hivi ingeingia akilini kweli angetukuta pale mimi naye tunazungumza. Sasa unafikiri kingetokea nini pale angetukuta?
Ungenitambulisha tu mimi mke mwenzake. Kwani kuna ugumu gani?
Ah, usijali bwana. Si mambo ya aibu haya, angeanza kuzoza zoza pale.
Ungenitambulisha tu bwana wewe huyu mke mwenzako. Si ulisema umuogopi wewe mke wako? Kwani kuna ugumu gani?
Ah, usijali bwana. Usijali. Na ndio maana mimi nasemaje? Nataka nikujengee nyumba vyumba hivyo viwili ili mradi sisi tujinafasi. Tuepuke kusimama vichochoroni. Umeona madhara yake yale? Sio vizuri vile. Vipi? Genge mbona halijafunguliwa leo?
Vitu tu vimeisha ndio maana tujifunze.
Ah, vitu vimeisha? Kwa hiyo kama shilingi ngapi hivi mtaji?
Sasa wewe mtaji wa nini? Genge si letu hilo.
Ah, si mtaji mama mkwe na muinua au?
Haina shida.
Kama shilingi ngapi hivi?
Sijui utakaye kuwa naye.
Eh?
Utakaye kuwa naye wewe, siwezi kukupangia.
Ah. Kwa hiyo kama 250,000.
Inatosha, lakini utanipa kweli hiyo hela?
Ah, nakupa. Sasa nimesahau tu hapa kutembea na hela. Ila baadaye mimi nitakuletea. Usio unanuna basi nini? Eh?
Sasa mimi naachaje kununa jamani, tunadhalilishana kama vile unanifukuza kama mwizi kweli. Ungekuwa wewe
Unajua kuna unanuna utajizeesha haraka bure. Unajua sisi tuna maeneo mengi sana katika hichi kijiji. Mimi peke yangu na mashamba 10. Na mashamba Chipuputa, na mashamba Mauta, Kinyanya, Mbekenyela, Libobe, Mpwapula, umeelewa vizuri? Chiota, Chingungu, Chigugu mpaka Chitooli. Yaani yote mashamba yangu.
Wewe umlio wa mashamba yote hayo umeyapata wapi?
Unajua mimi muda mrefu sana, labda nikupe historia wazee wetu, mimi na marehemu kakaangu walijiwekeza kwenye mashamba na kwenye kilimo. Na sisi katika hichi kijiji zamani haya maeneo yote yalikuwa ya kwetu. Sema ndo wazee wakauzauza nini na mambo mengine yakaendelea, mipango miji tena, maeneo mengine tukawapa serikali watengeneze shule na zahanati. Umeelewa? Na ndio maana sisi mpaka sasa hivi hapa kijijini tunaheshimika vibaya mno. Oh. Tunaheshimika.
Aya, sawa, mimi nimekuelewa.
Umeelewa?
Asije akatukuta mke wako hapa mambo yakawa mengi.
Hamna, hawezi kutukuta bwana.
Mimi ni mwenzako naogopa hapa.
Hawezi kutukuta.
Hivi Kibuna, kwa nini tusiende kumripoti ba mdogo?
Be. We kaka, tukamripoti ba mdogo? Mimi naogopa.
Sheria itatulinda, sheria itafuata mkondo wake.
Kaka, sasa kipindi tunapigwa hadi tunauliwa, hiyo sheria itakuwepo hapa?
Unanishangaza au umelizika na hii hali inayoendelea hapa?
Kaka, mimi naogopa. Vile tu hatulimi tunapigwa vile. Tukienda kushtaki.
Hakuna msaada mwingine zaidi ya serikali. Ili swala tulipeleke kwenye mikono ya sheria. Tukamripoti ba mdogo. Tukienda kuripoti, lazima ba mdogo achukuliwe hatua. Hatuwezi kuangamia hivi hivi. Sawa?
Umefikiria hatima usalama wetu kipindi tutakapoenda kumripoti?
Sheria ipo na itatulinda. Tukienda Tukienda kuripoti lazima ba mdogo achukuliwe hatua. Hatuwezi kuangamia hivi hivi. Sawa?
Kaka, mimi mwenzio hapo hata sipo pamoja naye naogopa.
Umo ndani wifi?
Karibu.
Ah, kumbe kaka huyo. Ndugu yangu nimegonga mpaka nimechanganyikiwa.
Vipi? Mbona asubuhi asubuhi?
Ah, mguu wako asubuhi asubuhi kweli ndugu yangu.
Kuna nini tena?
Bwana we. Ya wananchi mengi. Ndugu yangu. Habari zako zimesambaa kijijini baba. Baba, habari zimesambaa kijiji kizima.
Habari gani hizo zilizosambaa kijiji kizima?
Kijiji chote kinajua nataka kumwozesha Kibuna.
Weka kwambia nani?
Kijiji kidogo mambo makubwa. Sasa watu wamekaa kimtego mtego baba. Sura leo na kimtego tego. Yaani watu wamekaa wanakusubiri ufanye yaani siku ile anayotegea ndio unasema wewe siku ya ndoa yake huyo Kibuna wako unaita kumwozesha wewe. Sura nielewa ndugu yangu? Yaani ile baba pira. Nimekuja kukutonya ndugu yangu.
Sasa mimi niulize swali. Wao wananchi au wanakijiji wameyasema hayo na wanayaeneza hayo. Lakini kumbuka sisi ndo ndugu na sisi ndo walengwa. Kibuna mimi ni mtoto wa kakaangu, ni mwanangu kabisa. Sasa wao wanasema hivyo kama nani?
Ni haki yao kusema kwa sababu Kibuna bado ni mdogo, anahitaji bado apate elimu, mtoto anahitaji bado apate haki zake za msingi. Yaani anachokiongea na kijiji mimi naona kama wako sahihi kwa upande wangu mimi shangazi.
Wewe msimamo wako ukoje?
Ah, msimamo wangu ndugu yangu, acha watoto wasome. Acha kuozesha huyo mtoto. Mpe haki yake ya msingi, au kwa sababu sisi hatujasoma, eh? Mashallah Mwenyezi Mungu atujalia kaka yetu marehemu katuachia watoto wawili hao. Kweli kakangu tutashindwa kusomesha watu wakafika mbele, wakapata haki zao za msingi watoto? Eh? Bado unataka kufanya ukatili kama huo kumwozesha mtoto mdogo kama yule? Kweli? Hivi ingekuwa ni wewe sasa hivi upo chini ya ardhi. Umeniachia mimi dada yako watoto. Alafu mimi watoto wako naanza kuozesha au nimpeleke mashamba au nimfanyie hivi, elimu tena hakuna. Wako uliko lala unajisikiaje?
Kwa hiyo ina maana tena unataka kunigeuka, si ndio?
Kabisa. Undugu ndo nakatikia hapa baba ukimwozesha yule mtoto. Ukimwozesha Kibuna ndugu yangu kwako mimi sio ndugu yako. Na ikitokea bangu umeenda polisi usije ukaniona. Yaani hutoiona hii sura yangu na kuja kukuona ndugu yangu. Hata maji ya kunywa yale ya kandolo kuleta kwako mimi sitoweza. Si unanielewa? Yaani mimi na wewe tena hapo ndugu yangu ukimwozesha yule mtoto hapana. Yaani msimamo wangu mimi na wewe tumetengana hapo. Kama ni ndugu bora ufe tu. Kabisa ndugu yangu. Mimi hilo sikufichi.
Sawa basi. Sawa, unaweza kwenda basi, nimekuelewa.
Ndio ndugu utavunjikia hapo hapo. Yaani sio wananchi peke yao. Yaani ukimwozesha Kibuna mimi naye pia hatutoelewana. Yaani niko na wananchi bampa tu bampa. Wewe unataka kufanya wewe ni ujinga ndugu yangu. Wewe kama hujasoma ni wewe. Mtoto mwache apate elimu yake, apate haki zake za msingi. Sasa kangu vipi?
Sasa Kibuna ni mwanangu mimi. Wewe inawahusu nini sasa?
Ah, mchumba wangu.
Niache. We mzee vipi mimi mchumbako?
Kwani babako mdogo hajakwambia?
We endelee, yani hizo ndevu zako na mambo unayofanya tofauti. Hivyo mzee una akili wewe, mimi mchumbako.
Bwana shemeji.
Kumbe una adabu wewe, nani shemeji yako? Hivi kumbe hujiheshimu wewe, una akili. Yaani nilikuwa nakuheshimu sana yani. Lakini kwa hiyo hali unayoonyesha, huyu si mwanafunzi huyu. Si kama mtoto wako kabisa huyu. Eh? Kumbe hizo ndevu na huo mwili ni bure kabisa, kichwani huna kitu wewe. Eh? Unaendana na huyu? Huyu si mwanafunzi huyu.
Yaani wewe nilikuwa nakuheshimu na kuamkia, kumbe una hata akili.
Najua nyie mtakuwa na hasira kwa sababu mimi nimechelewa. Mimi kuna taratibu nilikuwa nafuatilia, nikishaziweka sawa ndio nije nitoe barua.
Utoe barua wapi? Wewe hujui kama mimi nasoma?
Sawa, lakini mimi babako mdogo nilikuwa nimeshaongea naye kila kitu na kanieleza kila kitu.
We tena unisikilize, umesikia?
Nilikuwa
Wewe baba mdogo wangu umeongea naye kila kitu ndo mimi. Mimi sitaki kuolewa, sawa?
Kumbe hujiheshimu wewe.
Bwana shemeji, vipi tena?
Kumbe una akili, hizo ndevu zote kumbe akili huna. Nadhani unafahamu kuna sehemu inaitwa jela. Sasa endelea hivyo hivyo. Endelea hivyo hivyo, sawa? Utakuja kunyea debe na hutoamini kabisa.
Nitakufanya kitu kibaya sana.
Ushakunya kwenye ndoo, sasa endelea.
Hem, tuondoke.
Kibona. Shemeji.